Mimi naitwa Janet Geoffrey, ni mjasiriamali najihusisha na utengenezaji wa bidhaa za chakula zinazojulikana kama Likely Product.
Mimi naitwa Happiness Puka, maarufu kama Happy Bloom.
Kwa majina yangu naitwa Golden Dennis Makere, ni mwanzilishi na ni mfanyabiashara wa Gomac Perfumes.
My name is Amos Boniface. Actually, I'm a founder of Amos Scent, which is the brand of the perfumes.
Kwa majina naitwa Neema Shaw, ni mwakilishi wa Bongo Spices. Bongo Spices tuna deal na viungo vyote vya jikoni pamoja na siagi ya korosho.
Kwa jina naitwa Adil Sema Saidi na ni mwanzilishi wa biashara ya nguo na jina letu la biashara linajulikana kama Adil Clothing Store.
Naitwa Zaituni Saidi, biashara yangu nauza nguo za mtumba, napatikana Changanyikeni.
Binafsi kampeni ya Anzia Ulipo nilikutana nayo Instagram baada ya kuona Hamisa Mobetto amepost pamoja na Yas Tanzania.
Tangu mwezi wa tatu kama sikosei mwaka huu nilikuwa natafuta banda kuja kufanya hapa Sabasaba, lakini bahati mbaya sikufanikiwa kupata banda, pia kutokana na mabanda yenyewe hali wanaokodisha. Wakati nimekata tamaa nikakutana na Anzia Ulipo, nikawa nimeona post ya Hamisa, nikamwambia okay, kumbe let me try. Yaani nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nikasema let me try. Nikajaribu, nikaituma my video, mwisho wa siku nikapigiwa simu nimefanikiwa.
Niliona tangazo, mimi kwanza nimewafollow Yas.
One of my friend, which is Yas influencer, alipost the tangazo kwamba we are looking for wajasiriamali because Yas inahitaji kuwa sponsor waweze kutangaza biashara zao, and I was like, I'm new in town and this is like something I was looking for, yeah.
Tulibahatika ama kuona kampeni ya Yas Tanzania kupitia kurasa ya Instagram ya Hamisa Mobetto ambayo iko collaborate na Yas.
Kutana na kampeni ya Anzia Ulipo, niliona Hamisa Mobetto ameposti kwenye Instagram wanatafutwa washindi watakaoshiriki maonyesho ya Sabasaba.
Katika kampeni ya Anzia Ulipo nilimshirikisha rafiki yangu ambaye niko naye pale, yuko pembeni yangu anauza dagaa. Pia na yeye akashiriki na yeye akapata pia.
Kiukweli cha kwanza nilimshirikisha mama yangu. Nimwambia mama, mama unajua wakati natafuta hayo mabanda tangu mwezi wa tatu wa nne, nikaa na mama ananiuliza, vipi umefanikiwa? Namwambia bado. Mama kuna disappointment hii, mama kuna disappointment hii. Anaambia usijali, yaani ananitia moyo. Sasa ilipokuja ile post nikamwambia mama kuna post hii ila naamini nitapata. Nilimwambia tu hivyo. Akaniambia he, kwa nini? Yaani umeshakosa, umeshazunguka kote huko. Nikamwambia mama mimi naamini nitapata. Moyo wangu roho inaniambia nitapata. Basi kwa hiyo cha kwanza nilipoona ile post nilimshirikisha mama. Nikamwambia mama mimi naamini pamoja na mapambano yote hapa naweza nikapata.
Kwanza nilivyoona tangazo nilimshirikisha my mom, na baada ya kumshirikisha alinipa kama go ahead na kunibariki, akaniambia jaribu utashinda. Maana mamangu anajua mimi ni mtu wa kuthubutu, kwa hiyo akaniambia fanya kama unavyofanyaga. Yes, na kwa bahati nzuri nilishinda.
Actually, apart from myself, that friend, the influencer, yeah. So I tell him like I was scared because I never did that before. Na hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, and yes, it's a big company. I can't just post any video. So the first video I recorded, I didn't send it to Yas. I sent it to him and tried to say, bro, go and check this. What do you think about this? Do you think it's a fit? And he advised me a little bit because he have skills, yeah, how to shoot and stuff.
Kwa kweli day one ilikuwa, siwezi kusema ilikuwa nzuri sana ama mbaya sana, ila day one tulipata wateja wengi sana kupitia Yas, kwa sababu wateja wetu wa kwanza walikuwa ni Yas. Na wafanyakazi wote walituungisha sana.
Nilikuwa naogopa sana sana sana, kweli naweza nikauza, yani nina zaidi ya pisi 5,000 za pochi pale. Kwa hiyo nikaa naweza nikauza, naweza, yani naweza, did I make it? Lakini namshukuru Mungu, watu wakawa wanani calm down, utaweza, utafanyaje. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Ilikuwa nzuri sana kwangu. I don't know why and I don't know how can I explain, kwa sababu nilishangaa kwa kweli. Nilimshangaa Mungu kwa sababu nilipata watu sana, mpaka wenzangu wakanishangaa, wafanya biashara wenzangu walinishangaa kwa sababu mimi peke yangu ndo nilikuwa nauza. Sijisifii, yani mimi peke yangu siku ya kwanza ndo niliuza.
Actually, my first day at Sabasaba Trade Fair, it was confusing because I didn't know what to expect, you see? And I am not the only one entrepreneur ambaye nilipata the opportunity, you know, tuko wengi. So as I was thinking, I think overthinking like how it's gonna be. The customer, are they gonna come directly asking me questions about the product and stuff? Oh, am I going to sell it kama kawaida navyofanya kwenye duka, you know? And I know Dar es Salaam, it's a big city, have many brands of the perfume, so the competitions, how am I, yeah, the competition is big. So how am I going to compete my product with existing good product that's already in the market?
Tulijifunza vitu vingi sana. Pia tulibahatika siku ya kwanza tulimpata mteja wetu wa kila siku ambaye alitufikishia feedback ya face to face, tofauti na alivyokuwa anatutumia message. That was a super experience ambayo tuliwahi kuipata siku ya kwanza.
Siku ya kwanza kufika hapa tulifanya vizuri, tumefanya biashara pia, tumepata wateja.
Nilivyofika hapa tulikuwa kama familia. Baadaye kadri siku zilivyozidi kuwa zinaenda, kwa hiyo watu walikuwa wanaongezeka.
Baada ya day one tumekuwa kila siku tunaingiza new stock. Kwa hiyo baada ya day one tumepata wateja wengi na ni wa kudumu.
Kiukweli tulikuwa tuna business, nilikuwa nina business card, ninabadilishana namba za simu na wateja wangu. Namshukuru Mungu, itikio ulikuwa ni mkubwa, watu wanachukua pochi kwa jumla. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kwa kweli watu walikuwa excited na nilipata watu wengi, yani siku ya second day, third day watu walikuwa ni wengi mpaka siku ya Sabasaba yenyewe.
After day one, Anzia Ulipo ilitupa wigo mkubwa. Tulipata wateja ambao walikuja bandani na wateja ambao walikuwa wanaagiza online. As you know, Bongo Spices comes from Arusha. Kwa kuna baadhi ya wateja walituona wakaagiza kutoka Arusha na baadhi yao walitupata hapa hapa Sabasaba.
Kitendo cha Yas kutuletea rais, kwa kweli kwanza tunashukuru sana kwa sababu imetuletea watu wengi zaidi katika mabanda yetu. Sisi tulipata watu wengi sana ile siku kupitia ujio wa Mheshimiwa Mwinyi. Vile vile kadri influencers wanavyozidi kuja, kina Hamisa, kina Manara, kina Leonardo.
Nawashukuru wakina Hamisa Mobetto, nawashukuru influencer wote wa Yas, sababu yani ujio wao sisi inatupush, inatusogeza. Tulifanya biashara sana.
Baada ya kutembelewa na rais tulifurahi kwa kweli na tunaishukuru Yas kwa sababu wengine ndio mara yetu ya kwanza kuonana na waheshimiwa au wasanii ma celebrates kama Hamisa Mobetto, Haji Manara, tunawaona tu kwenye ma TV and what and what, lakini hatujawahi kukutana nao. So mimi I am very excited kumeet na Hamisa na kupiga naye picha, kuchukua product yangu. Kwa kweli nilifurahi.
It was Hannah, tulikuwa na Mheshimiwa Rais alikuja kutembelea banda la Yas. Unajua Sabasaba ilikuwa na mabanda mengi and I'm not sure kama alipata muda wa kupita every mahali, lakini sisi ambao kama wajasiriamali tuli appreciate kwamba alipata idea nini kinaendelea Yas, and sisi wafanyabiashara wadogo tuko hapa, so his presence here means a lot to us.
Experience kubwa ya kukutana na Hamisa, nilijisikia vizuri. Nilishukuru pia kwa kutambua uwepo wetu, kwa kutambua kile kipaji ambacho tumekianzisha.
Shukuru sana sana Hamisa kwa sababu katika wafanyabiashara wote wote wana bidhaa nzuri, lakini alinunua gauni kwangu. Kwa hiyo nime feel kitu kikubwa kwa sababu nimeona nina kitu kizuri mpaka Hamisa amependa.
Kwa sasa tunafanya biashara ya kidigitali zaidi. Simu yangu ndo duka langu, lakini huko mbeleni natarajia kuwa na ofisi yangu na duka ambalo itakuwa physical shop urahisi zaidi. Licha hivyo, tunajaribu kupata mawakala wa kusambaza bidhaa zetu. Kama sasa hivi tuna mawakala watano sehemu mbalimbali, kwa hiyo tunajaribu kupata mawakala wengi zaidi, na vile vile sisi wenyewe tuwe na physical place. Mtu akisema naenda Likely Product, nimefika hapa, hapa ndo Likely.
Kwa my future kwenye biashara yangu, kwa hii exposure ambayo nimeipata kwa Yas, mimi natamani sasa hivi niingie Kariakoo, kwa sababu hapa nilipo nipo Ukonga. Kwa hiyo natamani niingie Kariakoo ili niweze kuuza kwa wingi zaidi, kwa sababu kama ninaweza ku own pochi zaidi ya 5,000, pisi 5,000 ni kitu kikubwa.
Baada ya kufunga duka langu la Kilimanjaro, my first stop Dar es Salaam, tumefungua duka jipya liko Kinondoni Manyanya. But the aim goal is people to understand the unique of our perfumes. I know there are many brands of the perfumes in Dar es Salaam and the market is big, but what we are doing is kind of different. I want anyone to come and test. Hata customer ambao nimekutana nao Sabasaba wameadmit kwamba this kind difference. So my future goal is to make clients understand what we are selling first.
Hapo mbele natamani niwe mfanyabiashara mkubwa, niweze kumiliki maduka mengi na niweze kuajiri watu wengi.
Plani yangu ya biashara kwanza ni niwe na matawi, yes, kwenye mikoa mingi, kwa sababu what I know, watu hawajajua kwamba product zetu zina quality gani, watu wa nje ya Dar es Salaam.
Naishukuru sana Yas kwa sababu kuna vingi, yani vingi nilikuwa sivijui. Yamkini naweza nikawa nasema nilikuwa najiona nime nini, lakini hapana. Kila siku naendelea kujifunza. Kwa hiyo naishukuru sana Yas, imeweza kunikutanisha na wafanyabiashara wakubwa, imeweza kukutanisha na mainfluencer wakubwa ambao yamkini ningeweza kutumia gharama kubwa labda kukutana nao, kuonana nao. Kwa hiyo wamenipush sana sana.
Wametusaidia vitu vikubwa ambavyo hatukutarajia, kwa sababu kwanza mpaka wametuchukua ni kwamba tunastahili. Yeah, so thank you Yas.
Sikuwahi kufikiria mtandao ambao unaotumia every day ungekuja kunipa fursa ya kuonesha kile ambacho nakifanya. So it was amazing and ilikuwa ni kitu kikubwa kwangu.
Tunawashukuru sana Yas Tanzania kwa fursa hii na kampeni hii ya Anzia Ulipo. Imetufanya tujione kwamba tuna thamani kubwa sisi wajasiriamali, kwamba tukithubutu tunaweza.
Nimekutana na wafanyabiashara wenzangu, tumekuwa kama ndugu, na pia imetuonyesha milango kwamba hata kipindi kingine tunaweza tukaja sisi kama sisi Sabasaba, tutaweza tukashirikiana na watu wenzetu.